Kuna vitu katika Uislamu vaitwa shaair na kuna vitu vaitwa hurumat. Shaair ni kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekitukuza, Mwenyezi Mungu amekihimiza, Mwenyezi Mungu amekitangaza. Ukikitukuza kitu kama kile, msikiti ukautukuza, msikiti nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameutukuza. Ibada, swala, saumu, Qur'ani, kitu chochote ambacho kwamba kimetukuzwa na Mwenyezi Mungu na wewe ukakitukuza, ni alama kuwa moyo wako una takwa. Kuna klipu ya enea katika mitandao ya kijamii, na si mara ya kwanza tukio kama hili, na mimi nishawahi kuzungumzia, lakini nataka tutasoma somo gani kama sisi Waislamu? Klipu yenyewe ni ya rais wetu aliyoko sasa William Samoei Ruto, yuko katika jukwaa yuwazungumza kwenye jukwaa, kitahamaka adhani yaadhiniwa, sio pale kwenye jukwaa, yani waisikia ile adhani akastop.
Tumesema ya kwamba hiyo itakuwa ni historia yetu ya kurudi nyuma. Tukienda mbele, tunaenda tukiwa pamoja.
Yeye si Muislamu, walioko pale hawahutubii Waislamu, lakini kujua kunao pia pale ni wako Waislamu, na Waislamu tabia yao wakisikia mwadhini hufanya nini? Hunyamaza. Na yeye akafanya nini? Ingawa aliponyamaza jamaa wakampigia makofi, hey, jambo zuri hilo. Suala langu nitakalo kuliuliza ni Waislamu wangapi huwa kuadhiniwa tusinyamaze? Mimi na wewe tujiulize, ni mara ngapi kuadhiniwa hata tusishtuke? Pangine tena mtu akakwambia utachoka nawe kuisikiza hiyo miadhini, imekuwa mengi. La haula wala quwwata illa billah. Hichi kitendo cha huyu Rais Ruto kunyamaza, wewe akifasiri vipi? Je, kina maana mingine ila kwamba hichi ni kitu cha heshimiwa na katika dini ya Kiislamu, acha na mimi mfanye nini? Nikiheshimu. Lakini tujiulize mimi na wewe, ni mara ngapi huwa tumewasha mziki? Ni mara ngapi utapita vilabu vya kuchezwa mipira huadhiniwa, hakuna hatanga kupunguza sauti. Tukwambie si zime ile TV wakaendelea kuteza. Basi angalau punguza sauti. Nataka nisikie pale commentator atasema nini. Hebu haikupi wewe Muislamu kuonesha kwamba asokuwa Muislamu ameweza kulitukuza jambo kama hili kwa ajili yako wewe Muislamu. Vipi wewe washindwa na asokuwa Muislamu? Hatutakiwi tushangae Ruto kuheshimu muadhini, twatakiwa tushangae alokuwa Muislamu kwa nini asiuheshimu muadhini. Lakini wajua kwa nini tusiuheshimu muadhini? Mwenyezi Mungu ashatwambia, waman yu'azzim sha'air Allahi, jawabu sababu fa innaha min taqwa alqulub. Taqwa yaja na ta'dhim. Ukikitukuza kitu lazima utareact nacho. Kitu chochote kawaida ukikitukuza utareact, usipokitukuza huwezi kureact. Kwa hiyo hichi ni kipimo, tujipime mimi na wewe. Ni mara ngapi twasikia mambo ya kidini hata tusibabaike. Jirani ya msikiti kuadhiniwa na yeye amefungua tepu au amefungua redio, ni nyimbo aipendayo, aona kuikatisha nyimbo nitakatisha ladha, kukatisha mazungumzo takatisha ladha, wate mwadhini uendelee na sisi ngoma iendelee. Bali wanazuoni wametuambia yule mwenye kuzungumza wakati wa kuadhini mara nyingi hukosa husnul khatima, hufa kifo kibaya, kwa sababu amekosa kutukuza jambo kubwa, kwa sababu adhani ndiyo tangazo peke yake la kutangaza katika nguzo kubwa katika Uislamu baada ya nguzo ya shahada. Anayeadhini hana jambo jingine ile kukwambia swala tayari. Sasa ni kama wewe, mimi hayo matangazo ya kuambiwa swala tayari sina umuhimu nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, Ni aibu kwetu sisi Waislamu kuona asokuwa Muislamu aweza, na sisi twajua protocol za presidential protocol, nidhamu za kiraisi. Ukishakupangiwa uzungumze, watakiwa wewe uende na ile program, usikatishe kwa jambo jingine. Lakini akaweza bila kuambiwa rais mwadhini, yeye mwenyewe aliposikia Allahu Akbar Allah, tena akasimama na mwenyewe mikono, utafikiri kama wale waonao bendera yasimamishwa. We pangine mwadhini waadhiniwa na huku na sigara kwa yu, la haula wala quwwata illa billah. Sasa tatizo haliko katika mwadhini, tatizo liko katika tunaoadhiniwa, twauhisi vipi ule mwadhini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.